Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu wa neno. Basi tunakusihi Roho Mtakatifu uliye mwalimu ukatwae katika yale yaliyo ya Kristo Yesu na kutupasha habari zake, watu wako wakapokee siku ya leo, na hakika wakakiri ya kwamba walikuwa nyumbani mwa Bwana, maana wamepokea na sasa wanapokea tena na watapokea tena kipindi kijacho, na iwe hivyo Mungu kwa utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza mchana huu ni chini ya kichwa kisemacho mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 10. Waefeso sura ya 5 na mstari ule wa 10. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 10. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Sio mstari. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Mungu wetu katika mpango wake alituumba wanadamu ili tuyafanye mapenzi yake. Mungu alipotuumba wanadamu na viumbe vingine vyote, ilikuwa ni kwa kusudi hivyo vyote viweze kufanya mapenzi yake Mungu. Lakini wanadamu wengi kwa kutokujua hilo, sisi tupo katika nafasi ya kutaka kumwona Mungu akifanya mapenzi yetu. Lakini tunabudi, kama ambavyo tunajifunza siku ya leo, kwamba kusudi lake Mungu, sisi tulio viumbe wake, sisi tulio watu wake, tuweze kufanya mapenzi yake na si Mungu atende mapenzi ya mwanadamu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9, alafu mstari wa 16 mpaka 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, alafu mstari wa 16 mpaka 17. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, akamwagize, ni agizo. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu anamwagiza mwanadamu afanye mapenzi yake Mungu, na anamwambia kuna matunda katika bustani Eden, lakini uko mti ambao matunda yake usile, ukila utakufa hakika. Kwa hiyo ni Mungu anamwagiza mwanadamu afanye yaliyo mapenzi yake Mungu, na ndivyo ilivyo. Hata Yesu alipokuja duniani alikuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yesu hakuja duniani kwa mapenzi yake, lakini alikuja kwa mapenzi ya Mungu, na atakapokuwa au alipokuwa duniani alikuwa anayafanya mapenzi ya Mungu. Hakuwa anafanya yaliyo ya kwake mwenyewe, lakini aliyafanya mapenzi ya Baba yake aliyo mbinguni. Alishuka kwa ajili hiyo. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 8, 38. Yohana 6 mstari wa 38. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu alipokuwa duniani Hakuja kufanya mapenzi yake, hakuja kufanya yale ambayo yeye anayataka au anayapenda, hasha. Lakini alipokuwepo duniani alikuwa anayafanya mapenzi ya Baba yake aliyempeleka kutoka juu mbinguni. Na ndivyo tulivyo pia watu ambao tunasema tumeokoka. Ikiwa unampenda Yesu, umemwamini Yesu, yeye alisema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Ni Yesu aliyetuokoa, ni Yesu anayetuchagua kwa kusudi lake tuyafanye mapenzi yake, na si wokovu ambao sisi tunafanya mapenzi ya kwetu wenyewe. Amen. Tuko pamoja? Aha. Sasa ni muhimu kuyafahamu haya kwa sababu haya ndiyo yanayofanya watu wengi wasizione baraka za Mungu, na wanashangaa, analalamika, haelewi kwa nini ameokoka na hamuoni Mungu katika maisha yake. Kwa nini hili aliendi? Kwa nini hayaoni yale ambayo aliyetegemea baada ya yeye kuokolewa? Ni muhimu sana kujihoji na kujiangalia na kujichunguza ikiwa tunafanya yampendezayo Bwana. Maana neno linasema kwamba mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Yaani tukihakikisha katika maisha yetu na kuangalia wakati wote kwamba mwenendo wetu tunaangalia yale tu yampendezayo Bwana, kwa sababu ni yeye aliyetuchagua sisi ili tuyafanye mapenzi yake, na sio sisi na sio Mungu aliyatende mapenzi yetu. Amen. Tuko pamoja? Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Kitabu kile cha Yeremia. Sasa utaweza kuona jinsi Mungu anavyotuangalia kwa jicho lake kutoka juu mbinguni. Yeremia sura ile ya 4 na mstari ule wa 22. Neno hapo linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Watu wangu ni wapumbavu. Mungu anapotuangalia wanadamu, Mungu anapotuangalia sisi ambao tunamkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi, anatuona jinsi ambavyo sisi ni wapumbavu, hatumjui. Hatumjui Mungu, hatujui kwa nini Mungu ametuchagua, hatufahamu kwa nini Mungu alituumba, na ni watu wachache sana ambao wanatafakari kwa nini Mungu ameniumba. Labda tu uwe mkweli, umewahi kujihoji hili swali, umewahi kujiuliza, umewahi kukaa wakati mmoja ukatafakari kwa kina na ukatoa nafasi Roho Mungu akujulishe kwa nini Mungu alikuumba, kwa nini wewe umeumbwa hivyo ulivyo. Wewe ni fulani, sijui ni dada, sijui ni kaka, upo duniani, unaishi, unapumua. Kwa nini Mungu alikuumba? Lakini sio hilo tu, kwa nini Mungu amekuokoa? Kwa nini umeokoka? Hatuna muda wa kutafakari. Tumezaliwa, bora liende. Umeokoka, bora liende. Tunataka kila kitu kituende sawa sawa, kila jambo Mungu atufanyie. Tena ni mahodari wa kuomba na kumweleza Mungu hoja zetu nyingi. Hizo hoja haziwezi kujibiwa, hayo maombi hayawezi kujibiwa ikiwa sisi bado hatujapata kufahamu kwa nini tumeumbwa, kwa nini tunakuja kanisani, kwa nini tumeumini Yesu, kwa nini? Ndipo yeye anapotuangalia anasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Sasa hebu waza, ikiwa machoni pa Mungu, Mungu anatuona sisi ni wapumbavu, anatuona sisi hatuna akili, hivi huyu Mungu atatubariki kweli? Hivi huyu Mungu kweli anaweza akatuinua katika mazingira hayo?
Tukiwa ni wapumbavu, tunaishi katika upumbavu, hatuna akili. Na anasema hatumjui, hatumjui, hatumjui Mungu. Kumjua Mungu sio kuokoka. Kumjua Mungu ni kuyajua mapenzi yake na kuyatenda. Hilo ni eneo moja ambalo ni muhimu sana, na watu wengi wa Mungu tumepungukiwa. Inafika mahali Mungu anatuita sisi ya kuwa ni wapumbavu, hatumjui. Unajua, ukisoma kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21, maandiko yanasema kwamba mjue sana Mungu. Ayubu 22 mstari ule wa 21. Ayubu, kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anatuona sisi ni wapumbavu, hatumjui. Tutapataje basi amani? Tutayaonaje mema katika maisha yetu watu ambao hatumjui Mungu? Na tunachojua ni kwamba aombaye hupokea. Kwa hiyo tunaweka bidii yetu yote katika kuomba kwa jina la Yesu, tunaomba, tunaomba. Kumbe Mungu akiangalia anaona mpumbavu mmoja anaomba, anaona mtu mmoja mwenye kupungukiwa na akili anaomba. Hivi mtu aliyepungukiwa na akili akikuomba kisu utampa? Si atakunanga nacho mwenyewe? Wewe unajua huyu mtu amepungukiwa na akili, afu anakuja anakuomba pesa, utampa? Utampa? Huwezi kumpa. Wewe unajua kabisa huyu mtu ni mpumbavu, utampa? Wazazi tuna watoto, na wakati mwingine miongoni mwa watoto unaweza kuona kabisa kwamba huyu mtoto ni lijingajinga fulani hivi, mpumbavu mtoto. Na tutaona tafsiri ya mpumbavu hapa mbele kidogo. Ni mpumbavu. Mpumbavu kila unachomwambia yeye anakusikiliza, lakini hafanyi. Anasikia, anakuja ibada kama hivi, anasikiliza neno vizuri tu, anasikia neno la Mungu linazungumza nini, anaagizwa kitu gani, anasikia mapenzi ya Mungu ni nini, na anajua. Lakini akitoka hapa mpumbavu, lile neno limebaki hapa hapa. Ni mpumbavu huyo, anatoka yupo vile vile, habadiliki. Kwa sababu hiyo, Mungu sio Mungu wa upumbavu. Tunaanza kuja kanisani tukiwa wapumbavu, hatujui kitu. Lakini Mungu anatarajia kwamba baada ya muda wa kukaa kanisani, baada ya miezi, baada ya mwaka na miaka, tupo kwenye neno, ule upumbavu utaondoka, ule ujinga unaondoka, ili sasa tuwe vyombo vinavyomfaa Bwana vya kuweza kumtumikia Mungu na Mungu akavitumia kama vipendavyo. Ndipo tunapoweza kuona baraka. Amen. Sasa maandiko yanasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini sio yote. Maandiko yanasema kwamba mpumbavu anachukia maarifa, hapendi kujifunza. Mithali sura ya kwanza, Mithali sura ya kwanza mstari wa 23, 22 mpaka 23. Mithali 1 mstari wa 22 mpaka 23. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Yaani mtu mpumbavu kama hivi anaposikia neno kama hili hapa, yaani yeye tayari ameshachukia. Sasa neno la Mungu, neno la Mungu. Yaani hapa mimi nilifikiria kwamba labda tumesikia hii kanisa wanaombea, mimi nimekuja hapa, yaani nilikuwa nasubiri yani mchungaji sasa atuombee, atuombee sasa. Huyo ni mtu mpumbavu. Yaani hajui kwamba Mungu yupo katika neno na Mungu huwa anatamka neno, na lile neno Mungu analolitamka ndilo linaloponya. Lakini hawakosekani wapumbavu kama alivyokuwa Naaman, ambaye alipewa neno na mtumishi Elisha, akamwambia nenda mto Yordani kajichope mara 7. Alimpa neno, akasema mimi nilikuwa najua mtumishi wa Mungu atatoka kule ndani atakuja hapa nilipo, mimi ni mgonjwa wa ukoma, Angalinishikashika na kunigusagusa na kupitishapitisha mikono yake hapa ili nipone. Naamani alikuwa mpumbavu. Hakujua kuwa lile neno ambalo mtumishi wa Mungu alilitamka ndiyo ilikuwa uponyaji wako. Na hili neno ambalo leo unalisikia hapa, uponyaji wako uko ndani ya neno hili. Uponyaji wako uko ndani ya hili neno. Wakati mwingine umekuwa upokei kwa sababu ya upumbavu. Leo Bwana auondoe huo upumbavu. Leo Bwana auondoe huo upumbavu. Na ukiutoa huo upumbavu, sasa utapenda kupokea maarifa. Ukipenda kupokea maarifa, hutakuwa jinsi ulivyo. Amen? Kwa sababu Bwana atazungumza na wewe na lile neno utakalolisikia, ndimo kuna ukombozi wako humo, ndimo kuna uponyaji wako humo, ndimo humo kwenye neno kuna kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Amen? Lakini mtu mpumbavu yeye hapendi maarifa, kama neno hili linavyosema. Aha. Katika mstari huu ilikuwa tujamaliza pale mstari. Aha. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Unaweza kuona mpumbavu anachukia maarifa. Kumbe Mungu huwa analituma neno. Lile neno anasema geukeni, tugeuke. Kila tunaposikia neno la Mungu, Mungu anataka kutugeuza, anataka kututoa mahali fulani atupeleke mahali pengine. Anataka kukutoa katika uharibifu akupeleke kwenye uponyaji. Anataka kukutoa katika upumbavu akujaze maarifa. Anataka kukutoa chini akupeleke juu. Amen. Sasa mtu mpumbavu huwa halipokei hilo neno. Kwa hiyo huyu mtu anakuwaje? Kila siku anaingia ibadani, analisikia neno, lakini neno lile halimbadilishi. Machoni pa Mungu huyu mtu ni mpumbavu, anachukia maarifa. Hebu waza kwa mfano, mwaka huu tangu umeanza Januari, umesikia maarifa ya namna ngapi? Mungu amenena na wewe katika mambo mangapi? Maonyo mangapi Mungu ameyatuma kwako? Mara ngapi Mungu amekwambia geuka, hukugeuka? Kwa hiyo umekuwa miongoni mwa wapumbavu, kwa sababu pale ambapo Mungu alitaka kukutoa umekataa kutoka. Mungu huwa analituma neno, analituma neno. Usisubiri kuwekewa mikono, usisubiri kuombewa. Wakati mwingine huwezi kupokea katika kile unachokihitaji mpaka kwanza uchukue hatua ya kutoka katika pointi hii ulio nayo, usogee pale mahali ambapo Mungu amekwambia. Hapo ndipo utakapopokea baraka zako katika jina la Yesu. Lakini ikiwa umekatalia lile neno limekuambia, limekuagiza utoke hapo, umekatalia, umebaki hapa hapa, utaendelea kuingia kanisani na kutoka, utaingia na kutoka, mwaka utaisha, kwa sababu umesimama hapa ulipoambiwa utoke, usogee mbele hatua mbili, na wewe umekaidi. Ni vigumu kumwona Mungu wakati umekatalia pale kutoka. Mungu anataka tugeuke. Neno wakati wote linataka kukugeuza utoke mahali ulipo, usogee katika point ambayo Bwana amekuelekeza, na hapo ndipo ambapo utakutana naye katika hatua fulani ya maisha yako. Amen. Mithali sura la 10 mstari wa 23. Mithali sura la 10 mstari ule wa 23. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo, bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Unaweza kuona tunapata tafsiri ya mpumbavu, mtu ambaye anaendelea kutenda maovu wakati anasema ameokoka, ameokoka, bado anaendelea kutenda maovu. Tena analisikia lile neno, lakini ndani ya nafsi yake bado anashindana na mishana. Yani mimi sasa nitafanyaje? Acha tu niendelee. Huyo mtu anaitwa mpumbavu. Anasikia neno, neno linamuonya kila siku, acha uovu huu. Neno linazungumza na wewe kila siku, badilika, geuka. Lakini mtu huyu kwake uovu ni kama mchezo, yaani haoni tatizo, haoni tatizo kufanya uovu, kufanya dhambi, kwake ni kawaida tu. Mtu huyo Mungu anamuita mpumbavu. Na usidhani kwamba mtu akiwa mpumbavu mtu huyo atabarikiwa. Sioni, sidhani, nina mashaka kama Mungu anaweza kumbariki mpumbavu, kama Mungu anaweza kumwinua mtu aliyempumbavu. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo, bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Hebu angalia Mithali 19 mstari wa 13. Mithali tena 19 mstari wa 13. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Mwana mpumbavu ni nini? Ni nini? Yaani ni tatizo, msiba. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Yaani huyu mtu ambaye ana mtoto mpumbavu hasikii, hataki kuelewa, akionywa kesho au muda mfupi ujao anarudia katika jambo lile lile. Huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Mpumbavu ambaye ni nini kwa babaye? Ni msiba. Hivi msiba unahuzunisha au unafurahisha? Msiba unahuzunisha, msiba unaleta maombolezo, msiba unaondoa amani, unaondoa furaha. Ndivyo tulivyo wapumbavu machoni pa Mungu. Mungu anahuzunika, Mungu hatufurahii. Mungu ni kama anaomboleza kwamba mtoto wangu huyu mpumbavu ambaye hanijui mimi, huyu mtoto wangu ambaye ni mpumbavu amezoelea maovu, huyu mtoto jamani ni msiba. Usiwe msiba kwa Bwana, tusiwe msiba kwa Bwana. Namna hiyo hatuwezi kubarikiwa. Nani anaweza kuubariki msiba? Hata kutaja tu hili neno msiba haipendezi. Hebu waza mzazi wako kwambia kwamba yani mwanangu, yani wewe ni msiba, humu ndani wewe ni msiba. Hivi utajisikiaje? Utajisikiaje? Yaani jinsi unavyotuhuzunisha, jinsi yani kila tukiwaza hivi mambo unayotufanyia humu ndani, yani maana kwamba hatuna tofauti na watu ambao wako msibani. Siku zote wewe ni mtu wa kutuhuzunisha tu, ni mtu wa kutuliza, ni mtu ambaye yani ni maombolezo, ni kesi zinakuja humu ndani kila siku. Leo si umeiba kwa nani, leo si umefanya nini, umepiga watu, umenyang'anya watu, si yani ni kesi zinakuja humu ndani kila siku. Mwanetu, tunakuambia acha tabia hii, husikii. Nikuulize, mzazi wa namna hiyo ukimwendea mtoto au akikujia huyo mzazi mtoto namna hiyo akakuletea shida zake, hivi kweli utamsikiliza? Maana kwanza auondoe huo msiba, aache kwanza hayo anayoyafanya. Nina amani gani mimi wewe nikusaidie au nikupe pesa yangu? Nina amani gani? Ndivyo alivyo Mungu anavyotuona Mungu sisi, ikiwa sisi tunakuwa ni watoto wapumbavu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mkihakiki ni nini impendezayo Mungu, ili pamoja na wokovu tulio nao tusiwe msiba machoni pa Bwana. Hatuwezi kubarikiwa, hatuwezi kuinuliwa, haiwezekani, kwa sababu Mungu ametuokoa tufanye mapenzi yake. Ndivyo Mungu anavyofurahi. Tutaweza kuona jinsi ambavyo wako watu ambao waliupendeza moyo wa Mungu, walifanya yapendezayo Bwana, Mungu akawafurahia sana, Mungu akawainua, kwa sababu watu wale hawakuwa msiba machoni pake, walikuwa ni watu ambao wanaupendeza moyo wa Mungu. Hata nafikia mahali Mungu anajivunia watu kama hao ambao wanaupendeza moyo wako, watu ambao walijitoa na kujitambua na wakamjua Mungu kwamba huyu ni Mungu ambaye ninapaswa mimi kuyatenda mapenzi yake, sio Mungu afanye mapenzi yetu. Sisi kizazi hichi tunamlazimisha Mungu afanye matakwa yetu. Oh Bwana, ninataka gari. Bwana, ninataka nyumba. Mungu nipe pesa. Mungu nibariki. Nataka watu. Yaani tunampangia listi hivi kana kwamba huyo Mungu yeye yuko ayafanye mapenzi yetu.
Sisi ndio ambao tunapaswa kufanya mapenzi ya Mungu, na pale ambapo Mungu anapendezwa na sisi ndipo Mungu anapotubariki. Haleluya, haleluya. Sio kwa sababu tunajua kuomba Mungu atatenda, sio kwa sababu hapana. Hebu ujifunze leo kwamba ukiupendeza moyo wake Mungu, Mungu atatenda pasipo wewe kuomba. Bwana anafanya bila hata ya sisi kumtamkia kwamba tunataka nini, kwa kuwa tumeupendeza moyo wake Bwana. Amen. Yeye anafanya pasipo kuomba, anajua. Lakini sio hivyo tu, Mungu anawatafuta watu, anawatafuta watu wanaoupendeza moyo wake. Hao ni wachache sana, wachache sana duniani, kwa sababu wengi hawamjui Mungu. Wanajua kwamba Mungu yuko kwa ajili ya kuyatenda mapenzi ya mwanadamu. Lakini waangalia watu ambao walifunuliwa. Tumwangalie Daudi ambaye alipata ufunuo huu kwamba yuko kwa ajili ya kuyatenda mapenzi ya Bwana, mapenzi yake Mungu. Angalia Zaburi 143 mstari wa 10. Zaburi 143 mstari ule wa 10. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Daudi huyo. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Anamwomba Mungu kwamba Mungu, nifundishe mimi Daudi niyatende nini? Mapenzi yako. Niyatende mapenzi yako. Angalia tena Zaburi 40 mstari wa 6 mpaka wa 8. Zaburi ya 40 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Sikiza Daudi. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Haleluya, haleluya. Daudi anasema kwamba dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, hakupendezwa na sadaka ya Daudi au watu wengine kwa sababu tu ni sadaka, hakupendezwa nayo. Masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako. Mungu hawezi kupendezwa na sadaka za mtu asiyeyafanya mapenzi yake Mungu. Unaotangulia ni moyo na utayari na maisha ya kuyafanya mapenzi yake Mungu. Ndipo na sadaka zetu, dhabihu zetu zinapokuwa na thawabu mbele za Mungu. Mungu hataki sadaka za mtu mwovu, hataki dhabihu za mtu mwovu. Sadaka haziwezi kuchukua nafasi ya mtu kuyafanya mapenzi yake Mungu. Sasa Daudi yalikuwa ni maombi yake, na tena akaeleza jinsi ambavyo yeye kuyafanya mapenzi ya Mungu ndiyo ilikuwa furaha yake. Hiyo ndiyo iliyokuwa furaha yake Daudi. Matokeo yake, Mungu alipomwona Daudi namna hiyo, mtu ambaye alikuwa akiyatenda mapenzi yake na ndani moyoni mwake maombi yake alikuwa anamwomba Mungu ampe neema zaidi ya kufanya mapenzi ya Mungu. Ndipo Mungu alipomwona Daudi namna hiyo, maandiko yanasema kwamba akamwinua Daudi awe mfalme, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye anahakiki katika kila jambo kwamba ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu ili apate kuyatenda. Na Daudi namna hiyo akauburudisha sana moyo wa Mungu. Hakuwa msiba, lakini alifanyika kuwa shangwe. Alikuwa anaujaza moyo wa Mungu furaha wakati wote.
Akaona huyu akiwa mfalme mahali pa Sauli atakuwa mtu mzuri sana. Hebu angalia Matendo 13 mstari 22. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari ule wa 22. Matendo 13 mstari wa 22. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Lakini Daudi ambaye maisha yake alikuwa anatafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu, anamwomba Mungu kwamba Mungu unifundishe mimi kuyatenda mapenzi yako. Mungu, mimi kuyatenda mapenzi yako ndio furaha yangu. Daudi hakuomba kuwa mfalme wa Israeli, wala hayakuwa maombi ya Daudi hayo. Yeye maombi yake ilikuwa ni Mungu amfundishe kuyatenda mapenzi yake. Lakini sasa Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe akamwinua Daudi. Haleluya! Watu wengi tunapenda kuinuliwa, na ni maombi yetu kwamba Mungu atuinue, na tunajua kwamba ni mapenzi yake Mungu awainue watu wake kutoka chini awaketishe pamoja na wafalme, si ndio? Tunajua hilo neno kwamba ni Mungu wa kuinua, anawatoa watu jalalani akawainua na kuwapandisha na kuwafanya kuwa wakuu. Lakini Mungu anamwinuaje mtu mpumbavu? Anamwinuaje mtu mpumbavu? Haiwezekani. Mahali popote pale, hata ikiwa yuko mtu ambaye anatafuta wasaidizi wake, labda mimi nikuulize, anatafuta wapumbavu au anawatafuta wenye hekima? Anawatafuta watu wa aina gani ili wamsaidie katika nafasi yake? Labda ni rais wa nchi, Mama Samia. Sasa anawatafuta wasaidizi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, na analetewa majalada mengi mezani kwake kwamba hawa watu bila shaka wana sifa. Yanapoletwa majalada mezani kwake, anaangalia, alafu anakuta wengine, huyu kweli amesoma lakini mpumbavu, kila tunalomwagiza ofisini afanye. Huyu ni mtu mzuri, ana hekima sana, tulishampa nafasi huko chini, alitekeleza vizuri sana, anafaa. Wale wasaidizi wake, washauri wale, wanampa ushauri namna hiyo. Na atateua wapumbavu au wenye hekima? Ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu anapofikia wakati anataka kuinua watu kanisani, kama hapa, anatafuta watu wa kuwainua. Kanisa, huduma, lazima wawepo watu ambao wameinuliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, na ataangalia, ataona huyu mpumbavu hafai, huyu mjinga, pumbavu, pumbavu, jinga hili. Labda watapatikana wenye hekima, labda mmoja, au huenda akakosa kabisa. Lakini sisi tunaamka, Bwana tuinue, tuinue Bwana, tutende kazi yako. Huo ni uongo. Uitende kazi gani? Mjinga, mpumbavu, utaitenda kazi ya wapi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni muhimu watu wa Mungu tukajua na kupata ufahamu kwamba Mungu anawainua wenye hekima. Mungu anawainua watu wanaomjua. Mungu anawainua watu wanaomtafuta, watu ambao wanapenda kuyafanya mapenzi yake, watu ambao maisha yao wanahakiki katika kila jambo ni nini impendezayo Bwana. Sivyo kama tulivyo wengi tunafanya tu kila kitu hichi. Unaona kabisa maandiko yanatufundisha mtu wa Mungu hutakiwi kufanya hivi, mtu wa Mungu hutakiwi kufanya hivi. Hakuna mtu anayekusimamia bwana, kwani nikifanya nani ataniuliza? Nikifanya kwani mchungaji atanifanya nini? Ni kweli alifundisha, ni kweli andiko linasema hivyo, lakini kwani atanifanya nini? Mimi au wachungaji au watumishi wa Mungu hawatakufanya chochote. Watumishi wa Mungu kazi yao ni kufundisha. Mungu yeye ndiye ambaye ana majalada yetu kule juu. Jalada la kila mtu anao, ikiwa ni mtu mpumbavu au ni mjinga. Kwa hiyo unaweza ukalalama ukalia sana, unamlilia Mungu akuinue tangu asubuhi mpaka jioni, mwezi mzima, Unafunga na kuomba, huwezi kuinuliwa. Mungu si Mungu wa wapumbavu. Mungu hawainui watu wajinga.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.